Karibu. Mkataba wa amani kati ya serikali ya DRC na Rwanda umeleta matumaini mapya ya amani katika eneo la mashariki mwa DRC, lakini wakazi na viongozi wa maeneo haya wana maoni tofauti kuhusu ikiwa mpango huo utamaliza mapigano. Maelfu ya watu wameuawa na mamilioni ya wengine kuyahama makwao kutokana na vita vilivyodumu kwa miongo kadhaa. Chanzo kikuu cha mzozo huu ikiwa udhibiti wa madini kati ya serikali na makundi kadhaa ya waasi. Sasa Marekani imejikuta katikati ya mzozo huu huku nayo ikitaka mgao wake. BBC ilipata fursa ya kipekee ya kuzuru mgodi wa Rubaya, moja ya migodi mikubwa zaidi duniani inayozalisha madini muhimu ya coltan na madini mengine ambayo ripoti kadhaa zinasema huenda ikakabidhiwa kwa wawekezaji kutoka Marekani. Robert Kiptoo alikuwa katika eneo hili na hii hapa taarifa yake.
Haya ni madini ya coltan mikononi mwa kiongozi mmoja wa waasi katika eneo la mashariki mwa Kongo, ishara ya udhibiti wao wa eneo hili muhimu la kimkakati nchini Kongo. Huu ni mji wa Rubaya, mji muhimu na wenye utajiri mkubwa wa madini ya coltan na madini mengine lililopo katika eneo la Rusizi mashariki mwa Kongo. Kila chembe ya mchanga huu mweupe una thamani kubwa. Maelfu ya wachimba migodi hufika hapa kila siku kupata ajira katika mgodi huu ambao ndio moja ya migodi mikubwa zaidi duniani inayozalisha madini ya coltan yanayotumika kutengeneza bidhaa za elektroniki. Peter Osiasi amekuwa katika mgodi huu kwa miaka 5 sasa na asema mapato yake yamemsaidia kukimu gharama ya maisha na kumwezesha kuifaa familia yake licha ya matatizo anazokabiliana nayo ndani ya mgodi huu ambao una urefu wa zaidi ya mita 150 chini ya ardhi.
Kama tuko kule kwa shimo, joto ikikuwa ya mingi kifukutu, kuna mashine wanaletaka wanapuliza kule, inaleta kabaridi. Juu ya kuchimbula kule kufika kule chini sana, kuna kwa saa ya kifukutu kuna kwa gazi.
Nchini Marekani, maelfu ya kilomita kutoka eneo hili la Rubaya, serikali ya Kongo na Rwanda ambazo zimekuwa zikishutumiana kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo hatimaye zimesaini mkataba wa amani, lakini Marekani imesema mkataba huu pia ni kwa manufaa yake.
We're getting for the United States a lot of the mineral rights from the Congo.
Mgodi huu wa Rubaya sasa huenda ukawa moja ya migodi itakayopewa wawekezaji kutoka Marekani, hatua ambayo inaweza kusababisha mizozo zaidi.
Hapa mtu wa nje akipofika hapa, bora akuwe na iko na kuya na maendeleo kwa raia yetu. Kama tasaidia, kama mtu alikuwa anapokea kidogo, wala makuta tazidi, hatujui kama itakuwa industry kutakuwa mabadiliko ya kazi na kuwa inapunguka, lakini kama itakuwa tutujengea masomo, tutujengea vituo vya afya, hata tujengea barabara, kama tutakuwa natusaidia makuta na kupatikana bila hakuna shida.
Madini ya coltan yanahitajika kote duniani kwa sasa kutokana na umuhimu wake katika utengenezaji wa bidhaa muhimu za kielektroniki. Madini haya yameweza kuwaajiri maelfu na maelfu ya watu katika eneo hili. Maeneo ya mashariki mwa Kongo kama vile Rubaya yana utajiri mkubwa wa madini, lakini idadi kubwa ya wakazi wake ni wenye kipato cha chini. Wengi wanahofu kuwa mikataba hii iliyoidhinishwa bila kuwahusisha viongozi wa waasi au wakazi wa maeneo haya huenda ukasababisha mizozo zaidi.
Yenye taacha M23, AFC M23 inaacha kutawala huku ni maongezi yanayoendeka huko Doha. Wakisikilizana ndio vile vingine sasa vinaweza kuwa kama vikosi vyao vitachangana na FARDC kuconstitute jeshi moja, kama watafanya government, serikali, government ya muungano.
Ni matumaini ya wachimba migodi hawa kuwa siku moja watanufaika na mapato yanayotokana na uuzaji wa madini nchini Kongo ili kuwapunguzia mzigo unaosababishwa na vita vinavyoendelea. Robert Kiptoo, BBC, Masisi.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.